Guys, mambo vipi? Yes guys, karibuni sana Devo Online TV na leo mtakuwa nami Mama Franjo. Karibuni.
Guys, kama mnavyojua kwamba msanii Mbosso Khan au Mbosso anazidi kupanda siku hadi siku, saizi umaarufu wake unazidi kuwa mkubwa, na ndio sababu sasa leo nimeamua niwaletee maisha wake wa kwanza. Mbosso ni mtoto ambaye aliyezaa naye Bosi Martha. Huyu ndio mtoto ambaye ilikuwa ilileta kidogo pata shika, shati kuchanika, na nadhani hiki kitendo kidogo kilisababisha, kilifunza wengi, si Mbosso pekee kama msanii, lakini wengi pia, kwa sababu Mbosso alishafanya interview nyingi akasema mwanzoni na watoto wawili, lakini siku ya msiba wa Bosi Martha Mbosso ndio akaja juu akaanza kusema oh, nilizaa na Bosi Martha, lakini familia ikakataa kwamba sisi hatukutambui. Baadhi ya watu wakawa sasa hawaelewi kwamba je, ni kweli Mbosso amezaa na Bosi Martha au hajazaa. Ni kitendawili ambacho mpaka leo hii sio wengi ambao wanaamini guys. Anyway, so mimi nita mention huyo mtoto kwa sababu yeye mwenyewe Mbosso amekiri kwamba ni mtoto wake. Kwa hiyo kama yupo au hayupo, mimi na siwezi kujua. Ukweli anaujua bado Mbosso mwenyewe na Bosi Martha. Yes guys, kwa hiyo kutokana na interview aliyofanya na Sam Misago, Mbosso amesema mtoto wa kwanza inawezekana akawa ni huyu alizaa na Bosi Martha, sababu hata miaka wenyewe hana uhakika yeye mwenyewe Mbosso kama mtoto ana miaka 4 au 5, lakini kwa jinsi inavyoonekana anaweza akawa na miaka 5. Na mtoto huyo kwa mujibu wa yeye Mbosso amesema alimpa jina la Ibrahim, lakini mtoto huyo alivyopelekwa kwa upande wa kwao Bosi Martha wanamtambua kwa jina la Jose. Yes guys, lakini mtoto huyo pia ndio huyu mnamwona kwenye picha, ambapo mara nyingi sana Bosi Martha kwa wakati tofauti tofauti alikuwa akimshia mtoto huyu. Picha yenyewe ndio kama hii guys, mnaona. Mara kwanza kabisa aliweka picha yake mkono, baadaye akaendelea kupost picha kama hizo, I miss you my son, I love you my son. Unaona, yes. Nyingine akasema, akaandika kama hizo, you have been a blessing to me my son, akimaanisha huyo mtoto wake. Yes kids, kwa hiyo huyu ndio mtoto wa kwanza kabisa wa Mbosso Khan kwa mujibu wa interview yake aliyofanya na Sam Misago. So guys, tunaenda moja kwa moja kwenye mtoto wa pili wa Mbosso Khan. Mtoto wa pili anajulikana kwa jina la Yunus, ndio kama huyu mnavyomuona. Watu wengi sana kwenye Instagram wanasema huyu sasa ndio copyright na Mbosso. Kama mnavyomuona nyinyi, mnaonaje guys? Je, ni kweli copyright au watu tu wanaangalia vibaya? Huyo ndio anaitwa Yunus, na huyu basi kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe huyu ni Mtanzania. Anasema Mtanzania kwa sababu kuna mwingine ambaye sio Mtanzania. Anyway, huyu ni Mtanzania anavyodai. Huyu sasa mama yake anaitwa Nu Lovely. Mama yake ndio huyo pia kama mnavyomuona hapo, mama yake ni mrembo kweli kweli aise. Na mnavyomuona hapo inaonekana Mbosso, hizo ndio design za Mbosso anazopenda. Yes guys, huyu ndio mama yake Yunus. Mama yake huyu ameshiba kweli kweli. Na Yunus kwa sasa ana miaka 4. Yes, anasherehekea birthday yake tarehe 16 mwezi wa 10 kwa mujibu wa Mbosso. Yes guys, huyo ndo mtoto wa pili wa kiume pia. Yeah, huyu sasa ni mtoto wa tatu wa Mbosso. Kama mnavyomuona ni mrefu kweli kweli, inaonekana atakuwa mrefu kuliko baba yake. Yes guys, so huyu anaitwa Ijaz. Na huyu Ijazi, huyu yeye si Mtanzania, Mtanzania nusu, namaanisha kwa baba yake ambaye ni Mbosso, na nusu ni Msomali Mkenya. Yes, kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe ni Msomali Mkenya. Ina maana inaonekana mama yake ni Msomali lakini anaishi Kenya. Yes guys, na hata mnavyomuona hata muonekano wake pia ni wa Kisomali Somali kama mnavyomuona. Yes guys, na jambo sasa la kushangaza katika watoto wawili, huyu wa pili ambaye ni Yunus na huyu wa tatu ambaye ni Jazz, hawa wanashare birthday mwaka mmoja. Yes guys, na si tu mwaka mmoja lakini mwezi pia mmoja, mwezi wa 10. Huyu mmoja Yunus amezaliwa tarehe 16 mwezi wa 10, huyu Ijaz amezaliwa 23 mwezi wa 10, anamshana siku 5 tu.
Yaani wasanii bwana. Anyway, na huyo ndio mama yake sasa, huyu Ijazi ambaye ni Msomali, hatukuweza kubahatika kupata picha yake hata moja. Hivi tunaenda kwa mtoto wa nne wa Mbosso, Mbosso Khan. Yes, huyu huyo Mbosso. Yes, najua utakuwa unasema, Mbosso mbona anaonekana kama mdogo, watoto wanne? Bwana analisi. Si unajua tena yuko Wasafi, tunajua mambo yao. Lazima alisi kwa bosi wake, au sio guys? Huyu ndio mtoto wa nne ambaye huyu juzi tu alifanya sherehe kubwa ya kusherekea akiwa anatoka 40, ambayo mtoto huyu sasa anaitwa Ikram, na mwenyewe anadai kwamba jina la Ikram alilitoa mama yake mtoto huyu wa nne, ambaye mama yake ni mrembo kweli kweli. Yani Mbosso unajua kuchagua katika wote, kama wote mlivyowaona hapo guys, nyi wenyewe mnaona ni warembo kweli kweli. Huyo ndo Rukia Luki, mama yake Ikram. Na mtoto huyu kwa sasa hivi ana miezi mitatu almost, miwili au mitatu, na kwa Instagram anajulikana kwa jina la Kani Junior kwa sababu yeye Mbosso, Mbosso Khan, Kani Junior. Anapenda hii Kani Kani kwa sababu anapenda uwindi windi fulani hivi. Ndio maana unaweza ukajiuliza, he, hii Kani ni jina la baba yake au vipi Mbosso? Hapana, hii ni mambo ya uwindi windi, Shah Rukh Khan na nini. Ye na Esma wanajiita Wahindi wenyewe ya. Kwa hiyo watoto wake naye wote mwishoni mwishoni Kani Junior, Kani hivi, Kani hivi. Yes guys. So huyo ndio mtoto wa nne wa Mbosso. Na Mbosso kama nilivyosema ni kwamba watoto wale wawili wameshare birthday pamoja. Huyu wa mwisho ndio baby mama anaishi naye sasa hivi, ndio mpenzi wake, ndio mama mwenye nyumba mwenyewe Rukia Khan, Rukia Luki kama mnavyomuona hapo, ndio yuko naye kwa sasa. Yes guys, so mimi sina mengi kwa leo, ni hayo tu kwa nataka nishare na nyinyi watoto wa Mbosso Khan na mama zao, nadhani mmewaona. Yes, wewe una lipi la kusema au la kumwambia Mbosso au la kumtakia heri? Lakini kwa sasa hivi Mbosso amejitahidi sana kuwakusanya watoto wake na kuwakumbatia zaidi wote pamoja na wale wengine wawili, kwa sababu ya kuficha kitendo chake cha kuficha mtoto kwamba alikuwa na mtoto na Bosi Martha kilimuaffect sana, kama mlivyoona vulugumai ilivyotokea kwenye msiba. Ndugu anasema sisi hatukutambui, ndugu anasema hauna mtoto na Bosi Martha, lakini mwenye anasema mimi na mtoto tulipanga tufiche na nini na nini. Kwa hiyo guys, ndio hicho. Naamini hata watu wengi wamejifunza. Kwa hiyo unalipi la kumwambia Mbosso? Naamini Mbosso sidhani kama ana miaka 30 amefikisha, lakini tayari ana watoto wanne. Unalipi la kumwambia? Watoto ni baraka, ni kweli, lakini mwendo anaoenda ni sawa. Na unalipi la kumtakia heri kuhusu watoto wake na nini? Comment hapo chini tuambie guys.